Biblia inaeleza wazi, kwa kiwango walichokuwa wanazidi kumpunguzia mshahara ndivyo mshahara ulivyozidi kuongezeka. Mwenye haki hawezi akababaishwa na chochote. Utambinya asubuhi, jioni atatokea ng'ambo ya pili. Haleluya! Hapo akapita katika kipindi kigumu, na katika kipindi kigumu Mungu akaendelea kumwambia hakuna sababu ya kukaa kwa Labani. Miaka 7 inatosha, 7 nyingine ile, 7 nyingine ile, 21. Hakuna sababu ya kung'ang'ana katika hili. Baraka yako ipo, na wewe using'ang'ane kwenye lile eneo. Mwambie Mungu anaweza kubadilisha mambo. Kama unakaa na watu wasioelewa, hakuna lazima ya kukaa na watu wasioelewa. Mungu atakukutanisha na watu wanaoelewa katika jina la Yesu. Mungu atakupa watu wanaoelewa. Yakobo akasema, mimi naona baba yenu haniangalii kwa jicho la jana na la juzi, ameshabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu katika Kristo, wakati wa kukosa kibali ndio wakati wa kukaa na Mungu. Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Ndugu yangu, Yakobo alikuwa na maumivu ya kubadilishiwa mshahara wake zaidi ya mara 10. Musa alikuwa kiongozi wa taifa la Israeli. Akiwa jangwani aliwaambia wana wa Israeli wanapoelekea pale katika bahari, wanakaribia kuvuka, mambo yamekuwa magumu. Akawaambia, ninyi msiogope, simameni tu. Kutoka 14:14. Hao wana wa Israeli mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Na kama sisi tunatembea na Mungu, changamoto tunazozipitia hatuwezi kuziona tena katikati ya maisha yetu, maana Mungu ni mwaminifu kwa kiwango cha kuaminika ambaye anatupa andiko hili. Kibali kikipotea, tambua washindi wote wana alama za makovu. Washindi wote wana alama za makovu. Hiki ni kipindi kinachohitaji ujasiri sana. Kipindi cha majaribu ni kipindi kinachohitaji ushujaa sana, kwa kuwa wapo watu watakao kukatisha tamaa, wapo watu watakao kubeza, wapo watu watakao kususa, wapo watu watakao kutenga, wapo watu watakao kukataa tena bila kuelewa kwa nini wanakukataa. Wapo watu ambao hawataleta faraja ya kweli, lakini yuko Mungu ambaye atakushika mkono wakati wote. Kumbuka, miaka 7 ya njaa katika taifa la Misri ilikusudia kumuinua mtu mmoja tu, Yusufu, mtumwa wa bei ya kutupwa, ili awe waziri mkuu katika hilo taifa. Kumbuka, mateso na changamoto unazozipitia zinaweza zikakuinua wewe kwa kiwango kikubwa. Elewa, Mungu hajawahi kumuinua mtu bila kumpitisha katika changamoto. Mungu hajawahi. Wanadamu, tumwache Mungu aitwe Mungu. Ndugu zake Yusufu pia, kumbuka, walidhani historia ya maisha yake imekoma, kumbe ndipo inapoanza. Kuna watu wanaweza wakaonyesha umaarufu kwamba sasa wewe umefika mwisho, ugonjwa wako umefika mwisho, mtaji wako umefika mwisho, kutengwa kwako kumefika mwisho, kukataliwa kumefika mwisho. Kuna watu wanaweza wakafikiri ni hivyo kwako, lakini wanavyofikiri sivyo Mungu anavyofikiri, wanavyowaza sivyo Mungu anavyowaza, wanacholenga sio Mungu anacholenga, wanachofikiri sio Mungu anachofikiri.